Muslim clerics have advised Kenyans not to accept to be divided along religious lines by terror elements who use the name of Islam. The leaders termed the terror attacks in parts of the country as a blunt approach used by the terrorists just to set Kenyans against each other. They were led by Jamia Mosque Imam Ahmed Rashid.
Watu wasiwe ni wenye kugawanywa katika misingi ya kidini, kama vile ambavyo kwamba tunaona ni mbinu gutu ambazo kwamba kundi kama hili linakuwa lenye kutumia kuwagawanya watu katika kundi, katika madini yao ili wapate kuleta machafuzi. Na iwapo Waislamu watakuwa ni wenye kuingia katika mtego kama huu, au Wakristo wakawa ni wenye kuingia katika mtego huu wakataka kulipiza kisasi, watakuwa magaidi wamefaulu katika kugawanya nchi, katika kuchoma nchi, katika kuwaleta watu na kuwagawanya kwa madini yao.
Kwa hivyo watu ambao wanatumia jina ya Uislamu au wanatumia mavazi ya Kiislamu au wanatumia sura la Kiislamu kisha wanawekea kitu ambacho haliko katika Uislamu, ni jambo ambalo linakera Waislamu, na sisi Waislamu tunasema Uislamu iko mbali na kitu kama hicho. Watu kama wale wamevaa mavazi ya Kiislamu, wao si Waislamu madamu wametenda matendo ambacho si cha Kiislamu.